Sallallahu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Sallallahu alayka ya sayyidi ya maulaya ya amiral mu'minin. Sallallahu alayki ya sayyidati wa maulati Fatimatu Zahra alayha salam. Sallallahu alayka ya sayyidi ya Aba Muhammad al-Hasan al-Mujtaba. Sallallahu alayka ya sayyidi wa maulaya ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn wa ala akhika Abi Fadl al-Abbas wa ukhtika Zainab jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Amanna billahi sadaqallahu al-aliyyul azim. Attiru majalisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Mwezi wa Muharram ni mwezi ambao toka ulipoingia yamesemwa matukio mbalimbali na imehadithiwa historia mbalimbali, bilkhusus historia ya al-Imam al-Husaini alayhi salam na safari yake kutoka Madina kisha kuelekea Makka na kuairisha na kufunga safari ya kuelekea Karbala pamoja na familia yake pamoja na maswahaba wake, na ndio ulikuwa ndo mwisho wa safari yake. Na historia na hilo tukio lote mpaka sasa hivi tuliko hapa ni ishara kwamba safari ya Imamu Husaini alayhi salam ilikuwa ni yenye manufaa katika jamii na yenye kuleta mwamko na mapinduzi mbalimbali katika jamii, isipokuwa tu dhahir inaonekana kwamba Imamu Husaini alayhi salam aliishilia pabaya, lakini ndiyo ilikuwa sababu ya kuleta mwamko na mapinduzi mbalimbali katika jamii. Tarehe 25 mwezi wa Muharram, Imam Zainul Abidin alayhi salam aliweza kuaga dunia kwa kutiliwa sumu na moja katika watawala wa Bani Umayya ambaye ni Al-Walid bin Abdul Malik bin Marwan. Lakini Al-Imamu Zainul Abidin kama maimamu waliotangulia, kama viongozi wengine, walikuwa ni lazima walete na watekeleze yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha wafanye na waihudumie jamii kama alivyokuwa babu yao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tumetanguliza kwamba mwezi wa Muharram na Imamu Zainul Abidin alayhi salam alikuja kufariki kishahidi mwezi wa Muharram vile vile, japokuwa sio ule mwaka wa 61 Hijiria, bal Imamu alayhi salam baada ya baba yake uimamu wake ulikuwa ni miaka 24 na amefariki aliyekuwa na miaka 57. Sasa baada ya kufariki baba yake al-Imamu al-Husaini alayhi salam, sote tunajua kwamba Banu Umayya ndio ambao walishika bendera ya uongozi wa kidhalimu. Aliyemuua al-Imamu al-Husaini alayhi salam alikuwa ni Yazid ibn Muawiya, na baada ya kuhiliki Walifuata wale ambao walikuwemo katika Bani Umayya, lakini si wote ambao wanakuwa ni wabaya. Moja, Umar bin Abdul Aziz alikuwa ni katika Bani Umayya, lakini alikuwa tofauti na Bani Umayya, lakini pamoja na hivyo alitoza nguvu na yeye akauawa vile vile. Sasa kitu ambacho nataka kuzungumzia kwamba Imamu Zainul Abidin yeye ni imamu al-muftaradhu taa, ni kiongozi ambaye amefaridhishwa sisi tumtii, na tunajua kwamba Imamu Hussein alayhi salam alikatakatwa na mapanga pamoja na masahaba wake na wanawake kuchukuliwa mateka, bali na watoto wengine kuuliwa kama walivyokuwa watoto wa Muslim bin Aqil. Je, unafikiria kwamba Imamu Zainul Abidin angechukulia usulubu gani wa kuongoza watu? Kwa sababu ile nguvu aliyokuwa nayo baba yake ambao alikuwa pamoja na masahaba wake vile vile waliuawa katika ile siku ya 10 mwezi wa Muharram. Sasa Imamu Zainul Abidin yeye ni imamu na ni kiongozi almuftaradhu taa, ambaye ni lazima atiiwe. Ni usulubu upi ambao atasimama mbele ya watu na kuambia watu kwamba hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataa na hapa Mwenyezi Mungu anaamrisha? Kwa sababu moja katika kazi ya mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaamuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrisha mema na wanakataza mabaya. Bila shaka Imamu Zainul Abidin alayhi salam katika uongozi wake ilikuwa ni lazima abadilishe uslubu. Alikuwa ni lazima abadilishe mazingira na njia ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa ni lazima abadilishe uslubu na njia ya kufikisha hukumu za kisheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afikishe fatwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Kwa sababu Imamu Zainul Abidin hawezi tena kukaa katika mimbar na kukaa katika msikiti na kukaa katika mikutano ya hadhara na kuwahutubia watu, kwa sababu Banu Umayya walikuwa wanawachunga na wanaofuatilia Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kivyovyote vile Imamu Zainul Abidin alayhi salam ilikuwa kwamba akinyanyua sauti yake, akinyanyua ulimi wake, tayari anafuatiliwa, na mwisho wa yote ni kwamba ima angefungwa jela au kuuawa. Imam alayhi salam akatumia usulubu mwingine kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamtumia ammati yake ambaye ni shangazi yake Zainabul Kubra alayha salam. Zainab alikuwa ni fasiha, alikuwa na ulimi ambao akisema unafika popote pale, akizungumza hawezi kuogopa dhalimu yoyote, kama tulivyosikia katika hotuba zake za mwezi wa Muharram alipotolewa kutoka Karbala kuelekea Kufa na kutoka Kufa mpaka Sham. Kwa akamtumia shangazi yake Zainabul Kubra alayha salam kwamba akawa ni mwenye kumwandikia fatwa na kumwandikia fatwa na kisha kuzifikisha kwa kina mama wengine na kushifikisha katika majalisi mbalimbali, na vile vile kuwafikishia wafuasi wa al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam, na wao vile vile wanawafikishia wale ambao wako karibu nao, mpaka hizo fatwa na zile hutuba ambazo alikuwa anazifikisha anamwandikia Imamu Zainul Abidin alayhi salam alikuwa anaziandika na kumpatia shangazi yake Zainab alayha salam, zilifika katika watu na zile fatwa zilifika katika jamii pasina mtu yoyote yule mwingine kuhisi kwamba al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam ndiyo mwenye kutoa yale maelekezo. Kwa hiyo Zainab alayha salam, dauru yake na mchango wake Ulikuwa ni mkubwa kufikisha ujumbe wa Imamu Zainul Abidin alayhi salam pasina mtu yeyote yule kuhisi, na masahaba na wafuasi wa Imamu Zainul Abidin alayhi salam waliweza kupokea fatwa na waliweza kupokea maelekezo kutoka kwa kiongozi wao pasina mtu yeyote kujua kwamba Imamu Zainul Abidin alayhi salam ndiye aliyekuwa ni mwenye kutoa yale maelekezo na zile fatwa. Mmoja katika usulubu mwingine aliyotumia al-Imamu Zainul Abidin baada ya kusimamiwa kimabavu na Bani Umayya na kwamba ndugu zake na baba yake wote wameshauawa, kwa hiyo hamna tena kutoa sauti, Imamu Zainul Abidin alayhi salam aliweza kukurubiana na kuwafikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu na ujumbe na fatwa za kisheria kupitia katika dua maarufu kwamba kitabu kile ambacho alikuwa anakitumia al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam kikawa ni maarufu kwamba ni Sahifatu Sajadia. Kwa Imamu Zainul Abidin alichukua usulubu wa dua. Dua hizi ambazo tunazisoma zinajaa akhlaq, zimejaa uchamungu, zimejaa tauhid, zimejaa sira, zimejaa mafundisho mbalimbali ya Uislamu. Imamu Zainul Abidin alayhi salam alichukua usulubu wa dua kwa ajili ya kuwafikishia wafuasi na masahaba wake na wale ambao wanakuwa karibu na Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na wakatambua juu ya hilo kwamba al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam anatutaka na sisi kwa haya maelekezo na huu usulubu wa dua kwamba tubadilike na tuwe jinsi anavyotaka yeye al-Imamu Zainul Abidin. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo usulubu wa dua aliutumia kama njia ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukifungua kitabu cha Sahifatu Sajadia, humo humo utakuta dua ambazo ni zenye kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zimejaa tauhidi, dua ambazo zimejaa akhlaq. Ndio maana hata dua ambazo tunazisoma katika mwezi wa Ramadhan, kuna dua ambayo ni maarufu inaitwa Makarimul Akhlaq, dua ambazo kiomba kwamba zinakufanya uwe na tabia njema, na vile vile dua mbalimbali ambazo zimejaa uchamungu, zimejaa uchumi, zimejaa kila aina ya ule usulubu. Almuhimu kwamba zinamfanya yule mfuasi kwamba awe ni mcha Mungu na ni mnyenyekevu katika kila nyanja ambayo anataka kuipitia. Ukitaka kupitia katika uchumi, katika uchamungu, katika akhlaqi na katika kutoa, Imamu Zainul Abidin alayhi salam alitumia ule usulubu, na hasa hasa alitumia usulubu al-infaq, usulubu wa kutoa. Msomaji shairi ambaye ametusomea kwamba Imamu Zainul Abidin alayhi salam alikuwa ni baba wa mayatima, alikuwa ni mtoaji, na utoaji ni wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtoweza kufikia wema, hamtapata wema mpaka mpate au mtoa yale ambayo mnayapenda, au mtoe kile ambacho mnakipenda. Albir, kuna wafuasi au wafasiri wa Qur'ani waliofasiri neno albir, wema, kwa lan tanalu albirra, hamtoweza mkapata wema, hamtoweza mkapata ihsan mpaka mtoe kile ambacho mnakipenda. Kitu gani ambacho unakipenda wewe katika nafsi yako? Moja katika mfano, katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na bustani ya mitende, na bustani ya mitende ilikuwa karibu na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa iliposhuka hii aya, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, Hamtopata wema, hamtopata bir mpaka mtoe kile ambacho mnakipenda. Aliposhuka hii aya, yule sahaba akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema kwamba hatutopata wema mpaka tutoe kile ambacho tunakipenda, na mimi kuna kitu ambacho nakipenda katika maisha yangu, katika mali zangu, na ambaye ni hii bustani ya mitende ambayo iko karibu na msikiti. E Mtume wa Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwamba maadamu mimi naipenda sana hii mali, naipenda sana hii bustani ya mitende kuliko kitu kingine, ninakuomba hii mimi nimeitoa katika fisabilillah, basi angalia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, utaitoa katika upande upi? Nimekuachia wewe, fanya utakavyotaka. Mtume akamwambia hongera, hongera. Kwanza kabisa toa katika wale watu wa karibuni kwako, wagawie. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafanya tasarruf, akatoa matumizi na maelekezo. Kwa nini? Ni kwa sababu huyu sahaba alikuwa anapenda zaidi kuliko kitu kingine. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akamwambia hongera, hongera, hali kuwa umepata wema. Kwa hiyo wafasiri wa Qur'an wakatafasiri kwamba albir maana yake kwamba aljanna, pepo, kwamba lan tanalu albirra, hamtopata pepo mpaka mtoe kile ambacho mnakipenda. Na khairu dalil ni Imamu Zainul Abidin alayhi salam, alikuwa ni Abul Aitam, alikuwa ni Abul Aramil, alikuwa ni baba wa maskini. Tumesomewa shairi kwa Kiswahili ambalo linaonesha sifa za Imamu Zainul Abidin alayhi salam. Alikuwa anafunika uso kiasi kwamba ulikuwa hataki kujulikana ni nani ambaye anawaletea ile riziki, mpaka ile siku amefariki kishahidi na ile riziki imekoma, wakajua, wakatambua kwamba alikuwa anatuletea alikuwa ni Abul Aitamu, si mwingine ni Imamu Zainul Abidin alayhi salam. Hii moja katika tafsiri ya Qur'ani kwamba maana albir kwamba aljanna, na maana nyingine ya birri ataatu wa taqwa, yani lan tanalu taqwa wa taa hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kwamba hamtopata taa, hamtopata taqwa mpaka mtoe kile ambacho mnakipenda. Kwa hiyo ukitoa kile ambacho unakipenda katika nafsi yako, katika mali yako, katika kile ambacho unakipenda zaidi, ukakitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo hapo ndiyo itakuwa ni taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa ni mwenye kupata takwa vile vile. Kwa nini? Ni kwa sababu umekitoa kile ambacho unakipenda zaidi katika nafsi yako. Hii ni moja katika tafsiri. Moja katika tafsiri nyingine kwamba albir maana yake ni kwamba al-ajrul jamil, malipo mema, kwamba hamtopata malipo mema mpaka mtoe kile ambacho mnakipenda. Imamu Zainul Abidin alayhi salam alikuwa ni mwenye kuyakusanya haya yote. Baada ya kuwekwa kizuizini na baada ya kubanwa na Bani Umayya, kutumia ulimi wake, kutumia fikira zake, alitumia usulubu wa kutoa, na ule usulubu wa kutoa uliwafanya wale wafuasi, wale wacha Mungu, watu wa karibu waweze kumuona kwamba Alimamu Zainul Abidin alayhi salam, maadamu amefungwa mkono, lakini ameweza kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usulubu mwingine. Lakini albir maana yake katika lugha ya Kiarabu ni kwamba asia, upana katika lugha ya Kiarabu. Asia kitu ambacho ni kipana, na ukibadilisha albir katika kasra ukawekea alba, ukawekea alfatha, ikawa ni albar. Albar maana yake ni kwamba ni jangwa, jangwa ambalo ni pana.
Kwa hiyo ukisema albirri, maana yake ni kwamba ni zaidi ya kutoa, zaidi ya kutoa. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara aya 177 anasema kwamba lan tanalul birra hatta anasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi wal maghribi walakinna albirra man amana billahi wal malaika, mpaka wa itai zaka wa iqami swala, mpaka mwisho wa aya, kwamba sio wema kuelekeza uso wako qibla almashriqi wal maghribi, kwamba wema sio kuswali tu, bali wema maana yake na man amana billah wal yawmil akhir wal malaika. Wema ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kaamini siku ya mwisho na malaika na akatoa zaka akasimamisha swala, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo kumbe albir, wema, ambaye katika lugha ya Kiarabu ni albar, maana yake ni kitu ambacho ni kipana kama vile jangwa. Vile vile albir inaingia katika imani vile vile. Ukimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaamini siku ya Kiyama, ukaamini malaika, ukaamini mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe vile vile utakuwa umefanya wema. Kwa hiyo lan tanalul birra, hautoweza kufikia wema hata tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoa yale ambayo mnayapenda. Imamu Zainul Abidin alayhi salam alikuwa ni mwingi wa kutoa. Ndio maana kwamba mayatima, wajane, maskini wote alikuwa anawatangulizia, alikuwa anawapatia chakula, anawapatia riziki usiku. Asubuhi maskini akifungua mlango wake anakuta tayari kuna mzigo umeshawekwa tayari, anachukua, kazi yake ni kutumia. Vile vile mayatima, vile vile wajane na wengineo. Kwa Imamu Zainul Abidin alayhi salam alisifika kwamba alikuwa ni mtoaji. Lakini katika usulubi mwingine aliyotumia alimamu Zainul Abidin alayhi salam ni usulubu wa kulia. Mtu anaweza kujua kwamba usulubu wa kulia ni usulubu ambao si mzuri. Mpaka mmoja katika watu walikuwa anaishi nao akaenda akamwambia, hivi haijatosha kunyamaza kunako kuuliwa baba yako, muda mrefu umeshapita. Imam Zainul Abidin alayhi salam akamwambia, vipi niweze kunyamaza kuuliwa baba yangu, kuuliwa ahlulbeiti wangu 17 wote, tena na masahaba wa Imamu al-Hussein, masahaba baba yangu wote wameuawa. Kwa nini nisilie hali ya kuwa Nabiullahi Yaqub alayhi salam alilia mpaka macho yake yakaharibika, mpaka akapofuka, hali ya kuwa yeye mtoto wake alighibu tu na alikuwa bado yuko hai katika mgongo wa dunia, na mwisho wa siku mtoto wake alirudi ambaye ni Yusuf alayhi salam. Vipi unanitaka mimi leo niweze kunyamaza hali ya kuwa watu wangu wote wameshauawa? Lakini usulubu huu aliotumia alimamu Zainul Abidin alayhi salam wa kulia ilikuwa ni kuonesha kila siku, kujadidisha na kufanya upya madhulumia waliyofanya Banu Umayya wakiongozwa na Yazid bin Muawiya, kwamba kielelezo kiendelee kubakia kwamba waliyofanya katika siku ya 10 mwezi wa Muharram mwaka wa 61 Hijiria ilikuwa ni madhulumia, ilikuwa ni dhuluma juu ya Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na alitaka kwamba hili jambo lisiweze kupoa na haya machozi yaendelee kuleta mapinduzi ila yaumil qiyama. Kwa hiyo alichukua ule usulubu wa kulia. Ndio maana akikumbuka ile siku ya 10 mwezi wa Muharram na yale yaliyofanyika yote, Imamu Zainul Abidin alayhi salam alikuwa ni mwenye kulia sana, si mwenye kunyamaza, na ikasabika ni moja katika watu waliolia katika mgongo wa ardhi, moja katika watu watano waliolia sana katika mgongo wa ardhi. Albakauna Al-Khamsa ambao walijumuishwa walilia sana katika mgongo wa ardhi walikuwa ni watano, miongoni mwao ni al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam. Wa kwanza ni Adam alayhi salam. Palitokea tukio la kuuliwa mtoto wake vile vile Habil. Adam alayhi salam alilia. Wa pili ni Yaqub, Nabiullahi Yaqub alipopotea mtoto wake Yusuf alayhi salam, baada ya kwenda kutupiwa kisimani na ndugu zake wakasema kwamba ameliwa na mbwa mwitu, lakini kumbe wamemtupia kisimani, na ukaja msafara wa kibiashara wakaingiza ndoo katika kile kisima, na historia inatuambia kwamba wakaja wakamvuta wakamtoa katika kisima, wakamchukua kama mateka, kama vile bidhaa, wakaenda wakamuuza Misri huko. Lakini mwisho wa siku Yusuf alayhi salam akawa ni kiongozi, akawa ni mwanauchumi, na hapo hapo ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho wa siku alituma ile kanzu yake kwamba waitupie mbele ya macho ya baba yake, na baba yake atarudi hali ya kuona kama vile alivyokuwa zamani. Na kweli alipotupiwa baba yake Yaqub alayhi salam akarudi kuona kama ilivyokuwa zamani, akasema kwamba ninanusa harufu ya Yusufu alayhi salam. Lakini na mwisho wa yote kwamba Yusufu alirudi na maisha yakaendelea. Na yeye Yusufu alayhi salam alihesabika kwamba ni moja katika watu wenye waliolia sana katika mgongo wa dunia. Lini? Ni pale alipomkosa baba yake vile vile Fatimatu Zahra alayha salam, naye alilia sana pindi alipomkosa baba yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi tunasoma historia kwamba alilia mpaka wale watu wa Madina wakawa ni wenye kukerwa. Imamu Ali alayhi salam akamjengea nyumba nje kidogo ya Madina, ikaitwa kwamba ni Baitul Ahzan, nyumba ya huzuni. Alilia sana baada ya kuondokewa na baba yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na watano ni al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam, alilia sana pindi alipokumbuka msiba wa Karbala baada ya kuuawa baba yake al-Imamu Al-Husaini alayhi salam. Kwa hiyo unaona kwamba katika historia ya Imamu Zainul Abidin alayhi salam alikuwa ni hana fursa ya kuzungumza, hana fursa ya kunyanyua ulimi, lakini Imamu alayhi salam akatumia hizi njia, hizi asalib kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kweli Imamu alifanikiwa kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaye dua, tunaye risalatul huquqi, tunaye usulubu wa kulia kuonesha kwamba madhulumia aliyofanyiwa Imamu Zainul Abidin alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu anasema kwamba dua ya madhulumu ni yenye kujibiwa sana. Yani wewe ikiwa umemdhulumu mtu na yule uliyemdhulumu akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua yake inakuwa ni mustajabu, haina pazia. Kwa hiyo tujiepushe sana. Na yeye Imam Zainul Abidin alayhi salam alimuhusia mwanaye Al-Imamu Al-Baqir alayhi salam, iyaka, jiepushe, ole wako kumdhulumu mtu pindi anapokuwa hana nguvu ya kufanya intiqam, kulipiza kisasi. Jiepushe, jiepushe sana. Akamwambia pindi unapokuwa una uwezo wa kufanya jambo, jiepushe kumdhulumu yule mtu, na unajua kabisa hana uwezo wa kujitetea, jiepushe sana kumfanyia mtu dhuluma ya namna hiyo. Sasa Imamu Zainul Abidin alayhi salam alitumia ule usulubu wa kuwa karibu na masahaba na wafuasi wake, na moja katika mtu aliyetoa mchango mkubwa kufikisha fatwa, kufikisha ahkam, si mwingine ni amma yake, ni shangazi yake Zainabul Kubra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Sasa tumesoma kwamba Imamu Zainul Abidin Banu Umayya kwamba kwao ilikuwa ni kikwazo, Na walitaka kwamba mfunike Imamu Zainul Abidin alayhi salam, na walipomuua al-Imamu al-Hussein wakajua kwamba Ahlul Bait wa Mtume ndio wameshawazima, kwamba ile nuru wameshaizima, kwamba utawala na ufalume waliochukua kwamba hautokatika. Lakini angalia, Ahlul Bait ni wenye karama na watabakia tu bado wana karama. Imamu Zainul Abidin ilikuwa kwamba hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa anamjua dhahiran. Tumesema kwamba alikuwa ni mwenye kubeba chakula, ni mwenye kubeba vitu vizuri, na aliyekuwa ni mwenye kufunika uso wake, kisha anaweka mlangoni kila mwenye kuhitaji. Na alikuwa na alama katika mgongo wake. Alama gani? Ni alama ya sugu, kwamba namna gani alikuwa anajituma usiku kupeleka mahitaji kwa watu wenye kuhitajia. Kwa hiyo watu wa kawaida walikuwa hawamjui. Katika jamii walikuwa wanamjua kwamba ni mtu wa kawaida kwa sababu alizimwa. Lakini kumbe ile kuzimwa na Banu Umayya haikusaidia chochote wala lolote. Imamu Zainul Abidin alayhi salam, kama ilivyokuwa kawaida ya mahujaji wanapoielekea nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Al-Kaaba kwa ajili ya kuhiji, na Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabilan, kwamba kwenda kuhiji ni jambo la lazima kwa yule mwenye kuwa na uwezo. Imamu Zainul Abidin alayhi salam akashika safari ya kuelekea katika nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Al-Kaaba. Na moja katika huo msafara alikuwepo Marwan bin Abdul Malik. Huyu alikuwa ni kiongozi wa Bani Umayya, na jinsi tunavyojua kwamba wale viongozi watawala wa kitaghut, watawala ambao hawachungi mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanataka kwamba wafanyiwe yale ambayo wanafanyiwa wafalume, kwamba kama ni kubebwa abebwe katika kiti juu, kama ni kuwekewa ulinzi wawekewe ulinzi wa hali ya juu. Lakini Marwan, afwan, al-Hisham, Hisham yeye akataka kwamba naye kwa sababu ni kiongozi aachiwe njia, watu wakae pembeni ili aweze kufika mpaka Al-Kaaba, aweze kugusa ile Al-Hajarul Aswad. Lakini kile kitu hakikufanyika, hakuweza. Alipokuja Al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam, ile haiba yake, ule uchamungu wake, hakuna hata mtu mmoja ambaye alisema kwamba pisha njia Zainul Abidin aweze kupita. Hata mtu mmoja hakuna aliyesema namna hiyo, wala kuwazonga watu pisheni njia, bali kwa ile haiba na ile karama, kila moja akaacha njia na njia ikawa ni wazi. Imamu Zainul Abidin alayhi salam akapita kwa usulubu mlaini, kwa wepesi kabisa, akatufu haula al-Kaaba na akagusa ile Hajarul Aswad. Hisham kwa sababu alikuwa ni kiongozi, akaulizwa ni nani huyu ambaye ameweza kupita kwa usulubu mzuri namna hiyo? Hisham akasema wala simtambui ni nani. Lakini karibu yake ya Hisham alikuwepo ni shairi maarufu ambaye alikuwa anaitwa Farazdaq. Akasikia hayo maneno ambaye aliyasema Hisham baada ya kuulizwa ni nani huyu ambaye amepishwa njia na akapita usulubu laini na katufu haula al-Kaaba na akagusa Hajarul Aswad, hali ya kuwa wewe ambaye ni mfalme Hisham umeshindwa kuifikia ile Hajarul Aswad.
Akasema mimi simjui ni nani. Lakini Farazdaq alikuwa anajua kwamba fika Hishamu alikuwa anamjua Zainul Abidin alayhi salam, alikuwa anamjua ukweli wa kumjua, lakini kutokana na ile dhaghain, ile hakdi na chuki ambazo alikuwa anazibeba juu ya Ahlul Bait wa Mtume na hasa juu ya Imamu Zainul Abidin alayhi salam, akatumia usulubi kwamba simjui. Lakini Farazdaq akabasua jipu hapo hapo, akamwambia ni shairi ni ndefu, lakini akamwambia hadha ibn Fatima in kunta jahilahu, huyu ni binti yake na Fatima ikiwa humtambui. Bijaddihi anbiya illahi qad khutimu, kupitia kwa babu yake ndiyo mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ndiyo kikomo. Hakuna mtume aliyekuja baada ya Mtume Muhammad, baada ya babu yake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walaisa qawluka man hadha bidhairihi, na sio kwamba kauli yako hii kwamba huyu ni nani katika huu mkusanyiko, katika hii jamii, si kana kwamba humjui, sio kauli yako hii kwamba humtambui. Al-Arab taarifu man ankarta wal ajam, Waarabu wanamtambua yule ambaye umemkataa, na hata wasiokuwa Waarabu wanamtambua kwamba huyu ni nani. Kwa hiyo unaona kwamba Imamu Zainul Abidin alayhi salam hata baada ya kuwekewa kizuizi cha kutozungumza, kujiarifisha katika jamii, lakini ile haiba na karama bado alikuwa nayo al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam katika jamii. Angalia Hisham bin Marwan ambaye ni katika Bani Umayya, ambaye alikuwa ni kiongozi, alikuwa anajulikana katika zama zile, hakuweza kutokana na malaini ya watu, hakuweza kuifikia ile Hajarul Aswad na kuigusa. Lakini Imamu Zainul Abidin alayhi salam kwa ile karama na haiba aliweza kufika na kuligusa ile Hajarul Aswad. Kwa hiyo unaona kwamba baada ya kuuawa al-Imamu al-Husaini alayhi salam na al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam kutumia hizi asalib, kutumia hizi njia kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaona kwamba lilikuwa ni jambo dogo, lakini usulubu aliyotumia ilikuwa ni usulubu mzuri mno, ni usulubu ambao ulikuwa bado unaendeleza kuleta yale mapinduzi, kuleta mapinduzi katika jamii kama alivyoashiria al-Imamu Al-Hussein alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa. Sasa Hisham alipoona namna hiyo ni kama vile amedhalilika na Imamu Zainul Abidin alayhi salam amepata heshima, akaona kwamba usulubu uliopo ni kumtwenza nguvu al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam. Al-Walid bin Abdul Malik bin Marwan ndio aliyeishi katika zama zake, kwamba kwanza aliishi katika zama za Yazid, zama za Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz, na zama za Abdul Malik bin Marwan, na huyu mtoto wake vile vile alikuja Al-Walid bin Abdul Malik bin Marwan. Kwa hiyo hao wote niliowataja walikuwa ni watawala wa Bani Umayya na walitwenza nguvu sana familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Imamu Zainul Abidin alitumia huu usulubu na alifanikiwa. Na Al-Walid bin Abdul Malik akaona kwamba kikwazo chake kikubwa ni kuwepo Al-Imamu Zainul Abidin, kwa sababu baada ya tukio hilo watu wakaanza kumtambua Al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam ni nani. Kwa hiyo akatumia usulubu wa kumuua Al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam, akamwekea sumu katika chakula. Nani huyu? Al-Walid bin Abdul Malik bin Marwan.
Akamwekea sumu katika chakula, na al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam baada ya kula kile chakula kilichotiliwa sumu, Imamu akaanza kudhaifika, akaanza kudhoofika na hali yake ikaanza kuwa ni mbaya, na mwisho tarehe 25 mwezi wa Muharram, Imamu Zainul Abidin alayhi salam aliaga dunia kwa athari ya sumu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokuja na kutaja shahada ya al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam, ni lazima tuchukue au tutaje usulubu aliyochukua al-Imamu Zainul Abidin kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo baada ya kufariki shahidi al-Imamu Zainul Abidin akahusia kwa mtoto wake al-Imamu al-Baqir alayhi salam, ambaye ndiyo imamu wa tano baada ya baba yake al-Imamu Zainul Abidin. Akamuhusia mmoja katika usia aliyemuhusia, akamwambia, jiepushe na kumdhulumu yule ambaye amekosa mtu wa kumtetea, jiepushe sana. Na akamsia kwamba namna gani atakavyokuwa. Na yeye Imamu al-Baqir alayhi salam ndiye aliyemwosha, akamvisha sanda, akamsalia na kumzika. Na mpaka sasa hivi al-Imamu Zainul Abidin, kwa wale ambao wameenda hija japokuwa kwa mbali, kwamba waliweza kumsalimia al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam. Na miongoni mwa madhulumia Ahlul Bait wa Mtume waliofanyiwa mpaka sasa hivi ni kuja kubomolewa katika yale makaburi al-Baqi. Kwa hiyo makaburi Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yakaja yamebomolewa yote, ikiwemo kaburi la Hamza bin Abi Abdul Muttalib Asadullah al-Ghalib, kaburi la mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Khadija, Zainul Abidin, al-Imam al-Baqir na al-Imam Sadiq alayhi salam, yakaja yakabomolewa. Na kile kifika tarehe 8 Shawali kuna kumbukumbu ambayo tunaikumbuka kwamba kumbukumbu ya kubomolewa makaburi al-Baqi. Kwa hiyo ni bado ni madhulumia, wanaendelea kudhulumiwa Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na insha Allah ipo siku tutaenda ziara katika mji mtakatifu Madina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na hali ya kuwa sitakuta kwamba yale makaburi yako katika hali nzuri ya kufanyiwa ziara, ikiwemo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapomsoma kalima ya mwisho na neno la mwisho, tunapomsoma al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam, tujitahidi kwamba tuwe ni wenye kutoa katika kile ambacho tunakipenda. Tusitoe kile ambacho ni kibaya kibaya, tusitoe kile ambacho ni kichakavu kichakavu. Tunakumbuka wazazi wetu huko nyuma walikuwa na usulubu mmoja mzuri sana. Walikuwa wanatoa kile ambacho wanakipenda pindi anapokuja mgeni. Hata kama ufugi kuku, hata kama hauna chochote, lakini unahawili, unajitahidi. Almuhimu kwamba yule mgeni asitoke pasina kunywa hata maji tu. Tujitahidi sana kwamba kile ambacho nakitoa, kitoe kile ambacho ni kizuri. Unataka kumsaidia mwenzako, mpatie kile ambacho kio kizuri. Lakini vile vile Imam Zainul Abidin alayhi salam ametufunza vile vile namna gani tunasubiri ikiwa kwamba wewe umedhulumiwa na huna uwezo wa kupambana na yule ambaye amekudhulumu. Imam Zainul Abidin ametufundisha usulubu namna gani kwamba tunakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukatumia usulubu wa dua, ukamnong'oneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukafanya munajat na kumnong'oneza Mwenyezi Mungu katika yale uliyofanyiwa, na mwisho wa siku kwamba hata kama masiku yatakuwa ni mengi, lakini mwisho wa siku utakuwa ni mwenye kushinda na hutakuwa ni mwenye kujuta. Kwa nini? Ni kwa sababu umesubiri na umetumia usulubu wa dua kumnong'oneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zako na shida zako. Na vile vile Mwenyezi Imamu Zainul Abidin ametufundisha ni namna gani kwamba sisi hata kama yamekufika mpaka shingoni, lakini usisahau muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka yale yote yaliyotokea kwa Ahlul Bait wa Mtume, kwamba iko siku haya machozi yako yatakuwa na faida, machozi yako yatakuwa na manufaa, machozi yako yatakuwa yenye kupatia wema, yatakupatia pepo endapo pale utasubiri pindi unapokuwa hauna uwezo wa kulipiza kisasi kwa yule ambaye amekudhulumu. Kwa hiyo Imamu Zainul Abidin ametufundisha njia mbalimbali za kupambana na maisha ya kidunia, lakini kikubwa zaidi tuwe ni wenye kufanya ihsan, kufanya wema. Ikiwa umejiliwa na mgeni, ikiwa umejiliwa na ndugu yako na rafiki yako, basi tutumie usulubu wa kutanguliza kile ambacho ni kizuri zaidi. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majlisi hizi, Mwenyezi Mungu atufanye nyoyo zetu ziwe laini kwa ajili ya kutoa fi sabilillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye kwamba tuwe ni wenye watu wa karibu zaidi ya kutumia usulubu wa dua kuweza kumweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zetu na matatizo yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafanye machozi yetu pindi tunapodhulumiwa kwamba ni wenye kusubiri kwamba haya machozi ambayo tunalia mwisho wa siku yatakuwa na natija, yatakuwa na wema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye ni watu wa karibu na Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na wale wote ambao wameandaa majlisi hii namna moja au nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakidhie haja zao. Mwenyezi Mungu awarehemu maiti zao. Mwenyezi Mungu awaponye wagonjwa wao. Na sisi sote ambao tumehudhuria katika majlisi hii, kila mwenye haja, kila mwenye lalamiko, kila mwenye nia yake njema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkidhie haja yake, ile haja yake ambayo ilikuwa ni njema, ikiwa ni riziki, ikiwa ni watoto, ikiwa na mgonjwa, ikiwa hata maiti zetu wanahitajia haja, vile vile thawabu za majlisi hizi tuwapelekee ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwapatia zadi, nyongeza ya kuendelea katika maisha ya huko kaburini. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma kulli walika al-hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidhan wa qa'idan wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'an wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Inshallah sote kwa pamoja tusome amma yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu mara tano inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. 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 Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wal afwa minkum.